Allan Okello master, ni master kweli kweli kaka. Kwa mpaka sasa hivi Faisal kama anataka kiatu labda viatu aenda kanunue Karume, lakini sio kiatu cha Golden Nefu kaka.
Starboy. Faisal,
Faisal kama anataka kiatu labda kanunue Karume pale kwenye mitumba pale, lakini sio kiatu cha Golden Nefu kaka.
Huo ujumbe unampa
Ujumbe mimi nampa, najiandae, natoka lini mtoto mdogo akakavaa kiatu cha Golden. Mtoto mdogo anavaa viatu vidogo vidogo vya Karume pale, lakini sio kiatu cha dhahabu kaka.
vya shilingi ngapi?
Baba, msimu huu bingwa wa nchi Yanga. Man the match, yani kwenye kiatu cha Golden Nefu Allan Okello. Wanaitaga nini? Wanasema nini? Wanasema kuna neno moja naitumia. Yote hiyo inakwenda kwa Allan Okello. Mimi nimekwambia hivi, Faisali labda mbebe makopo sio kiatu kaka, kiatu cha Allan Okello kaka. Kwa mpaka sasa hivi Faisal kichwa kimemvimba mpaka kinataka kupasuka pale kaka.
Haelewi.
Haya kwa nini sasa? Na ataelewa tu. Huwezi kushindana na watoto wadogo. Hebu angalia migoli ya jana pale ya Winome ile.
Maana jana akashinda gepu likawa kubwa. Mapema tu Starboy kapiga hat-trick ya kibabe pale. Ikatokea goli moja.
Unaambiaje? Ndio maana nimekwambia hii haishi mpaka aishe kaka. Toka lini mtoto mdogo akachukua kiatu kaka? Ndio maana nimekwambia huyu nani Faisali siku ya Jumanne. Bwana utasikia Faisali Arara Yebo mpaka sasa hivi kwenye kiatu cha Golden Nifu. Bwana kimeenda kwa Allan Okello Star Boy. Bwana yule ni mwamba kweli kweli. Kwa hiyo watashindana lakini hawatoweza. Yaani wewe Faisali aenda kabebe kiatu kwa magoli. Wewe angalia alikuwa amemwacha gap ngapi? Alikuwa amemwacha gap karibu magoli karibu 6 4.
Magoli
Lakini unaona mpaka jana ile alikuwa amemwacha magoli kama matatu. Mwamba alikotoka huko. La, kapiga magoli ya Winome, anamwambia Faisal huyu hapa. Ndo kapata nasikia kigoli cha papatu papatu huko. Ndo kamzidi kigoli kimoja. Sasa hicho kigoli kimoja hicho wanakuambia wahenga wenyewe kivunji chawa. Sasa tukutane siku ya kesho kutwa. Na niwaombe mashabiki walivyojitokeza jana KMC Mwenge. Naomba hata siku ya Jumanne wajitokeze kwa wingi vile vile. Tuwe tukaanikize anikize. Maana wachezaji wanataka anikize anikize kutoka kwa mashabiki. Tuwaambie mashabiki tupo. Tunakwenda kuanikiza anikiza. JKT Tanzania anakwenda kuacha ndala pale kaka. Tutampelekea moto.
ana shughuli ya kufanya.
Tutampelekea moto siku ya Jumanne. Yani sisi twende tukachukua kombe afu tufungwe na nani? Kwa sababu mechi hii sisi tunahitaji hata sare. Unaona bana? Kwa sababu toto la Mudi likishinda kule, alafu sisi hata tukitoa sare, tutakuwa tunalingana kimichezo, tutakuwa tunalingana pointi, ila nitakuwa na mzidi kimagoli. Lakini sasa tutaki huko. Tunataka shughuli sitiwe mchanga. Tunataka tumgaragaze yule nani yule JKT Tanzania kwamba tuchukue kombe, kwamba wanaume wamebeba kombe kwa kifurufumbe cha magoli baba.
Kibabe.
Kesho kutwa kuna goli kama 6 hivi 7 hivi. Na naomba waandishi wa habari wote siku ya Jumanne waje kule kwenye kukabidhiwa kombe, asiende kwa watoto Mudi kwa wazurulaji huko. Wewe mwandishi habari uende huko kwa watoto Mudi. Na ndio maana ukiangalia hata jana waandishi habari wengi walijaa KMC Mwenge, wanashuhudia wanaume wanavyopiga soka safi, wanakuambia pira mabingwa, maana limepigwa pira bingwa pale. Kwa hiyo hata Jumanne siku ya Juma ngapi?
Na ni pia bingwa.
Siku ya Jumanne kule tarehe ngapi? Tarehe 30 kule. Watu habari wote watakuwa Mbweni kule kwa ajili ya shuhudia tunavyotandaza soka safi, tunavyokabidhiwa kombe. Tena hilo kombe litakabidhiwa na wanajeshi wakiwa wamevaa combat pale kaka.
Lakini Utopolo, dua na sala za wana Lunyasi zipo kwa JKT. Ina maana lolote laweza fanyika hapo ili nyie mpoteze. Wanakuambia wahenga wa boli mpia ni dakika 90. Lolote laweza tokea hapo.
Mimi naweza nikasema hilo dua la kuku kwa mwewe kaka.
Mimi mkadupuliwa.
Kwa sababu ndio maana hapa nimetoka kuongea nimetoka kuongea muda si mrefu hapa. Nimesema hivi, mtegemea cha ndugu hufa masikini. Natoka lini mwanaume mwenzako ategemea mwanaume mwenzako aje kufanyia kazi? Sasa wewe piga mahesabu miji baba ambayo ilikuwa imeshindikanika, maana Azam alikuwa akashindikanika, yule TRA alikuwa ameshindikanika, kwa sababu kwenye mechi ya ligi kuu Tanzania bara, mechi ya kwanza nikiwa labda niwafafanulie watoto wa Mode, kwa sababu maana waelewi, labda mimi ngoja niwafafanulie watoto wa Mudi tuwakatishe tamaa kabisa, niwafafanulie sasa mimi nikiwa kama rais wa keke yote Tanzania. Kwenye mechi ya kwanza kwenye ligi kuu Tanzania bara, Azam akiwa mwenyeji, tulivyocheza pale kwa Mkapa, mechi tulitoa sare. Tulivyokuja kwenye kombe la FA, Azam mfunga madishi kanitoa, sio nielewana, sijui kidume iko, sio nielewana. Tumekuja na tukianza huyu TRA na yeye mwenyewe alikuwa amemtegemea kwenye mechi ya kwanza tuliocheza Arusha, pia sare, tunaelewana sijui. Jana nimempa kibajaji pale. Sasa hawa wao wawili walikuwa wameshindikanika kwenye mechi za kwanza. Sasa huyu ambaye wanemtegemea JKT, huyu ndo mbovu mpombe ya ngomani, mwembe wa wani. Mechi ya kwanza kwenye ligi kuu nimempa 5. Tunaelewana sijui.
Ndio.
Mechi ya kwanza nimempa 5, yani 5. Kwenye mechi ya FA Nimempa mbili, yani boda boda iliyokamilika miguu magurudumu mawili.
Kwa ni wiki hiyo.
Sasa unaona jinsi gani kwamba nimempa wiki zima Jumatatu mpaka Jumapili, sio unaelewana? Sasa hivi kati ya Azam TRA na huyu nani mbovu hapo? Huyu mbovu naenda kucheza naye Jumanne kwa sababu mpaka naenda kucheza naye, yani ana kumbukumbu ya kufumuliwa na Yanga goli 7. Sasa wewe unamtegemeaje mtu kama wewe?
Atakuwa na kiwewe.
Yaani mpaka sasa hivi kwanza yeye mwenyewe kashaingia mchecheto, ana kiwewe. Kwa sababu siku ya Jumanne tunaenda kumfanyia ile inaitwa surprise. Surprise nyingine kwa hapa tunaongeza lile gepo. Nataka mpaka msimu unakwenda kuisha nishamgaragaza kama 10 naye hivi. Ile ikiwezekana naweza tukampunguzia ile maumivu. Sisi ni madaktari kaka. Baada ya kufumua goti tunafumua kichwa. Sasa mimi naona siku ya Jumanne mechi goli ngapi? Kama tano tano hivi lazima zisimame. Nataka nikamsimikie mnara pale pale kambini.
Hizo za sherehe zitakuwa ngapi?
Tano. Nataka ili yani kwanza tunavyofanya sherehe.
Ili sherehe inoge.
Ili sherehe inoge, maana wanasema sherehe kwanza lazima muingie mtandaoni mwe mnaperuzi. Sasa tutakwendaje kuperuzi na mtandao wa 3G au 2GB? Lazima tumsimikie mnara wa 5G kwamba tutakavyokuwa tunafanya sherehe pale pale kambini, kwamba tunahakikisha mnara umesimama pale kwamba unasoma 5G kaka. JKT Tanzania anakwenda kuonja joto ajiwe kombe ili hapa. Ah kaka. Ndio maana nimekwambia mechi imeshaisha, ligi kuu imeshaisha. Siku ya Jumanne kama tunaenda kutalii tu wanaume pale. JKT kapombe ya ngomani mwembe wa uani nenda na tikisa tu yale maembe Jumanne kaka.
Lakini Utopolo, mwisho wa kumalizia, wana Simba wengi wanakwambia kwamba ubingwa wenu umekabidhiwa na waamuzi, kwa maana ile mechi mliocheza naye Zanzibari mpaka goli lao likakataliwa, ilikuwa ndo ubingwa wanatangaza, wasema wakanyimwa na Mwinchui.
Bado hajasema mpaka aseme. Waambie waongeze sauti tena wanapoongea wapeni na vipaza. Waambieni bado hajasema. Kwanza hii mitoto chizime data hii. Kwa sababu tulivyofungwa siku na Dodoma Jiji kule ilishaanza kushangilia ile mechi, tunakumbuka tulicheza Singida kule. Hii mitoto ilikuwa shangilia inasema Yanga kashaanza kuachia nini? Kombe. Mitoto tunaambia ikawa inashangilia kama imebeba ubingwa ule. Tulivyokuja kwenye mechi dhidi ya Azam kwenye nusu finali kutafuta finali hapa. Mitoto baada ya kufungwa sisi wakawa wanashangilia wakamwambia Yanga makombe yote kashafanyaje? Kashaachia kwamba ubingwa kwao, wanasema FA la kwao, ligi kuu la kwao. Sasa leo wanaanza kubweka wanachobwekea ni na mimi nitaka nishangae. Ligi kuu Tanzania bara kwenye nyakati hizi za mwisho mwisho mtoto wa Mudi asilalamike jamani. Sasa tuseme naam, kumeshaanza kupambazuka, kumesha kucha. Na watoto wa Mudi jamani, mimi kwanza ninapoteseka wale viumbe naona la kweli yani. Wame bado hajasema bado mpaka aseme. Sasa basi watoto wa Mudi ili kuwafanya waonekane ni watoto yatima, watoto wa kufikia kwenye ligi kuu sare mpaka sasa hivi biashara imeshaisha, washakosa kombe.
Tayari.
Sasa kwenye kombe la FA atakapokwenda kukutana na shoga yake mpaka sasa hivi tunakwenda kuwaunga mkono Azam wale ili na kombe kwenye FA kule wakose kaka.
Kwa hiyo mnaunga mkono Azam.
Tunaenda kuwaunga mkono. Alafu na wao wasikia sasa hivi wanavyolalamika. Wanakwambia TFF wao wame Yanga pamoja na Azam wameshirikiana mechi pelekwe Gombani kule. Wale wana hela. Sasa wakisusi na wasikia nataka kugoma, waambieni wagome. Sasa kama yeye hajiwezi, mwambieni ajitoe, niende nikacheza naye mimi Azam, kama yeye amweza namuogopa. Mpaka sasa hivi mwambieni aniachie mimi.
Akuachie wewe.
Mwambieni aniachie mimi niende nikacheza naye Gombani. Wale hawana hela ndio maana. Sasa wakisusia hiyo mechi sio tunavaa jezi za Azam tunaenda kule kule Gombani. Na hata wakisema waende kule tunaenda huko huko. Tunaenda kwa watu waliwaunga mkono kwenye nusu finali na sisi kwenye finali tunaenda kuwaunga mkono Azam. Tunaenda huko huko Gombani. Mtoto mmoja abebe kombe wapi kaka? Kubeba kombe si swala la kitoto. Unafikiri kubeba kombe sasa na kubeba maembe? Kwamba umeyakuta tu unaanza kuchuma.
Kwa hawezi kubeba.
Wewe unawezaje? Wewe unafikiri kubeba kombe unawachakalikaje wale akina wanaopiga pira kombolela kina Chama wale wavunja kuni wale ndio kabebe kombe? Kombe linataka wanaume, kombe linataka wakurungwa. Huwezi kuwa na wachezaji wavunja kuni alafu unataka kombe. Kombe si swala la kitoto kaka. Kwa hiyo waambie, wakurungwa sisi hapa.
Kwa kurunga ndo wenyewe.
Sijui nielewana, wakurungwa sisi hapa unanipiga mechi inayofuata na mimi nakutwanga. Au mechi hii ya kwanza unatoa sare, mechi inayofuata na kutwanga. Kwani kilifanyika kwa yule Azam na yule nani yule TRA. Kwani kinini? Mechi ya kwanza pia sare. Mechi ya pili pani bempa kibajaji. Azam kwenye mechi ya kwanza pia sare, mechi ya pili pan kibajaji. Hao ndo wanakwambia unakwenda kujiuliza ulitelezea wapi, ulikosea wapi. Kwa hiyo una calm down unajiuliza, unakwambia no street not surrender. Mechi inayofuata unaenda kumkunguta. Kwa hiyo tena unaenda kumkunguta kwenye nyakati sahihi kwamba unampiga hapo, unaona ukipiga hesabu zako unaona zinaenda mjini kwamba unaliona kombe hili hapa kaka.
Sasa. Sasa.
Mtoto wa Mudi abebe kombe wapi kaka? Sasa hiyo mechi ya Zanzibar hiyo wanaenda kufa mapema tu. Wana wachezaji wale wewe wanakutana kina Idi Nado, kina Faisal Salum Toto, sijui kina Lawi wale kina Mtoto mmoja anaenda kupasuka mapema tu Zanzibar kule. Mtoto mmoja na wachezaji kutoka wapi kaka? Waambieni wanaume anaenda kuchukua mwali wao Jumanne, waambieni hiyo. Waambieni tena ikiwezekana wanapenda ulafi wale. Waambieni Jumatano kule kuna supu kule Mbweni, lakini sasa kule kuna kambi za kijeshi. Kama umevaa jezi lako jekundu jekundu lina kisimba na kilogo cha Simba hapa, marufuku kukanyaga kule. Kule tunakwenda sisi.
Sasa la mwisho kumalizia.
Mimi nikiwa kama rais wa Keka Tanzania kaka, mimi naomba mashabiki wote Dar es Salaam Young Africans siku ya Jumanne mtaani acha mnyama tu, lakini binadamu yoyote anatakiwa Mbweni kule. Twende tukaanikize anikize. Yaani vibe kwanza ni tena, unaweza ukashangaa tunachukua kombe pale kwenye jumba la maajabu na za ndani na kumegeza ndani. Yule kwenye lile jumba la maajabu nasikia katoa ofa kwa mashabiki wote. Baada ya kula kumbagajua yule JKT Tanzania kabisa kombe, kombe sitabaki pale. Kwenye jumba la maajabu yule jamaa ametupa mashabiki twende tukalale pale ili uwe na nafasi kwa Jumatano. Tunaamka kwenye jumba la maajabu, tunaingia tunachukua kombe, tunakula, tunapiga na supu kabisa, baada hapo linaanza parade kaka.
Mnapiga pati yenu linaanzia kwa jumba la maajabu kwanza.
Humo humo kwenye jumba la maajabu humo.
Bata kama lote.
Mara ya kwanza watu wanatoka kwenye kambi za kijeshi afu wanatoka kwenye jumba la maajabu. Yaani unaambia tena hiyo sorry tupigaga milioni 30 inaenda kurudia tena. Tunarudi tena kwenye jumba la maajabu tena ile season 1 season 2 kaka. Kwa niwaambie, niwaombe sana mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kwamba ule ulikuwa ni mtoli minyama minyama. Hii hapa siku ya Jumanne. Twende kwa wingi pale kinani pale Mbweni pale, twende tukaanikize anikize. Hata yule atakaye kwama nitafute mimi rais wa Heke Tanzania, mimi nitamsurvive.
Sasa.
Twende kwa wingi, twende tukaanikize, tuwagonge, tuwadufue wale JKT Tanzania. Bwana Jumatano mimi naziona Allan Okello wale ana goli zake hizo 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 nne. Alafu mnani yule Faisal atakuwa msimu huu baada ya kubeba kiatu atakuwa amebeba mimba. Bwana hiyo ndiyo Yanga, pila uidome pila Yanga zile. Pila bingwa.
Shukrani sana.